Wanaharakati TV.
Jeshi la polisi kupitia kikosi cha kupambana na kuzuia wizi wa mifugo nchini limesema linawashikilia watuhumiwa 15 waliohusika katika tukio la mauaji ya wafugaji katika kijiji cha Mbatamila, wilaya ya Tunduru, mkoa wa Ruvuma. Haya yamesemwa leo Septemba 24, 2022 na kamanda wa polisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo na migogoro ya wakulima na wafugaji nchini, Kamishna msaidizi wa polisi Simon Pasua alipofika katika kijiji cha Mbatamila, wilaya ya Tunduru, mkoa wa Ruvuma, ambapo amebaini kuwa jeshi hilo linawashikilia watuhumiwa 15 kwa kosa la mauaji ya vijana wanne wa familia moja katika kijiji cha Mbatamila, na kusema kuwa wale wote waliofanya mauaji hayo hawako salama na kuwataka wajisalimishe kwa jeshi la polisi. Hii ni Wanaharakati TV Updates. Jina langu ni Emi Mwaipopo.
Jeshi la polisi kutokana na tukio la mauaji la wafugaji wanne katika kijiji cha Mbatamila wilaya ya Tunduru mkoa wa Ruvuma limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 15 waliohusika na hilo tukio, na vile vile tumefanikiwa kupata ng'ombe 159 kati ya ng'ombe 200 waliokuwa wameibiwa katika tukio hilo. Tunatoa rai na tunalaani kitendo ambacho kimefanyika cha kuiba mifugo na kuwaua wale wafugaji, ambapo ni kitendo cha kinyama. Jeshi la polisi kinalaani sana kitendo hilo, na tutaendelea na uchunguzi na operation ya kuwatafuta wale wote waliohusika na tukio hilo ambao bado hatujawakamata.
Rai yangu ni kwamba wafugaji tuendelee kuwapa elimu, lakini pia wakulima waendelee kupata elimu ya matumizi bora ya ardhi. Na sisi kama chama cha wafugaji tunajiandaa na tumejipanga kutoa elimu sahihi, lakini kupata pia maeneo husika ya wafugaji na wakulima ili kila pande zote mbili wapate haki zao.
Napenda kushukuru jeshi la polisi kwa jitihada zilizofanya kuwabaini hawa majizi na majambazi walieua watoto wangu wanne kisha na kupola ng'ombe zangu 100 na 220 zilizoporwa, ikiwepo na punda mbili na kondoo mmoja na mbwa mmoja. Kwa hiyo jitihada zilizofanywa na jeshi la polisi nazishukuru sana. Naomba serikali iendelee kufanya hizo jitihada zilizofanyika na kufanikisha kukamata ng'ombe kama vielelezo vidhibiti.